Hii ni New Trending. Karibu tuendelee kupeana taarifa mbalimbali hasa zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Baki nasi hapa hapa, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Moja kati ya kapo ambayo saizi ina trend sana sana mitandaoni kwa siku ya leo, Instagram, TikTok, Facebook pamoja na X, zamani ilikuwa inaitwa Twitter, ni kapo ya Kiredio pamoja na mpenzi wake Vee. Wawili hawa wanazidi kwenda mbali zaidi kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakiishi, wakitengeneza maudhui mbalimbali hasa kwa upande wa Kiredio ambaye sasa ni miongoni mwa influencer lakini pia content creator ambaye anafuatiliwa kwa ukaribu sana. Yeye akishirikiana mara kadhaa pamoja na mpenzi wake huyu Vee, wamekuwa wakitengeneza video mbalimbali ambazo zimeweza kuteka mashabiki wengi lakini pia kupata wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo wamekuwa wakitrend kweli kweli, lakini pia kuna baadhi ya comment ambazo zinaonekana kusambaa kwa kasi mno kufuatia kile ambacho kinaonekana watu wenye husda, chuki na wivu kuwatakia mabaya, yani kuombea mabaya na kuto kuwatamani watu hawa wakiwa pamoja. Sasa jambo hili limeweza kufanya pia wao wenyewe kuweza kufunguka kupitia comment baada ya Juma Lokole kuposti picha zao pamoja na mtu ambaye ame comment kwamba yani natamani sana Kiredio na demu wake waachane, huwa nachukia sana nikiona posti zao. Sasa ni comment ambayo imekuwa ni miongoni mwa comment maarufu sana ambazo pia zimetrend siku ya leo katika mitandao ya kijamii ambayo nimekutajia hapo mwanzoni. Sasa Juma Lokole yeye akaongeza caption kwamba he, huu si uchawi jamani, akaonyoosha na mikono juu kisha akaweka emoji za vicheko. Sasa hapa ndipo ambapo Kiredio akaja kucomment pamoja na Vee, ambapo Kiredio akaandika kwamba ngoja ni posti nyingine hapa saa 3:30, akacheka. Kwamba ngoja aposti nyingine saa 3:30, ataachia posti nyingine. Sasa kitendo hiki kinaonekana moja kwa moja kwamba yeye hajali chochote kile juu ya huyu mtu ambaye anaonekana kuweza kukeleka sana na penzi la Kiredio pamoja na mpenzi wake Vee. Lakini pia watu wengine wamekuja kucheka sana na kufurahi, huku wengine pia wakianza kusindikiza na maneno ya uchokozi hapa na pale na kujiuliza kwamba kwani kuna nini ambacho kinaendelea. Sasa Vee pia kaweza kucomment kwa Juma Lokole katika kwamba da, mjomba Juma mzima wewe, akaweza kumwekea na alama ya kuuliza, kuweza kumuuliza kwamba ni mzima. Wolper Stylish akaja akacomment kwamba ushirikina kabisa, akaweka na emoji za kicheko. Mwingine naye katika kwamba da, kuna wachawi wengine wana grade A kabisa. Mwingine naye katika kwamba hawa watu bwana ni vitu viwili tofauti basi tu. Mwingine naye akaja akacomment hivyo. Mwingine naye katika kwamba uchawi sio mpaka mtu aluke na ungo guys. Mwingine naye katika kwamba wahenga waamini kabisa. Pia mwingine katika kwamba makasiriko kweli kweli. Kwani Kiredio mwenyewe anasemaje? Haya, mwingine naye katika kwamba kabidhiwe matunguli tu huyo mtu sio poa. Haya jamani, hawa leo naona picha zao sana, kwani kuna nini? Haya, mwingine naye katika kwamba uchawi sio hadi upae, mwingine ni kuchukia ukiona mapenzi ya watu. Haya ndo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa huko mitandaoni juu ya kile ambacho kipo kati ya Kiredio pamoja na mpenzi wake Vee. Wewe kwako maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo chini. Kikubwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.